Radio Citizen.
Radio number one.
Utafiti na kuzunguka kwa madaktari wengi, ikapatikana kwamba ni, I mean, shida huenda kawa ni kwa mume pale, lakini mke yeye akaona kwamba hakuna shida.
Yes. Yes.
In fact, wakawa wanazungumza, akampendekezea mume wake kwamba unajua hata ndugu yake mume anaweza mpea mimba na wakapata mtoto.
Ndugu yangu.
Yes.
Mimi nimeshindwa kuzalisha ndugu yangu ndio kupatia mimba. Kwani ni watoto wake tunalea?
Usiseme kwa hasira.
Ah, no, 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 inauma sana Tina. Labda wafanye ile kitu inaitwa musculology, sijui kama unaijua Tina. Uende utolewe vitu zako huko na huyo utolewe zimixiwe huko kwa lab.
Hiyo ndio gani? Masikio?
Eh?
Masikio?
Ah ah. Unaenda kubali Tina ati bibi yake ndugu yako akuje alale na bibi yako Tina, sababu wewe huwezi zalisha, ati ndio watoto sijui tuokoe wa damu yetu. Kama haiwezekani Tina, we adopt. Period. Tisa Queen ni ndugu yangu mdogo pale ati akuje sasa niwakilishe.
Basi unajua Munai, ndugu yako ni wewe.
Hakuna hiyo, ndugu yangu ni
Masikio ya Equini ni masikio yako.
never.
Mapua ya Equini ni mapua yako.
Kwa bibi. Kwa bibi hiyo hakuna Tina hiyo, kwa bibi hakuna.
Nakwambia, I'm just
Never. Nonsense. Hiyo ndo kama mimi anasemanga nonsense.
but you know, I've been following some stories and I remember pia ukiangalia kwa masuala ya saikolojia Munai na sosiolojia ndugu yangu. In the African communities way back, I don't know kama kuna sehemu zingine inafanyika.
Yes.
You've heard those stories as hizo vitu zimefanyika. Unaelewa?
Yes.
And in fact hapana nasikia pia zamani. I don't know how true that is, and you can correct me if I'm just speaking nonsense. Not you.
Yes.
Yule ambaye anasikiza.
Yes.
Ilikuwa hapo awali kwa mila na desturi za Kiafrika Munai. Ilikuwa kwamba hata mwanamke alikuwa anaambiwa kwamba tafadhali ndio umeolewa na huyu, lakini tafuta hata mbegu moja nje.
Yes.
No, no, no.
Usivunje ndoa za watu Tina.
No, no, no. Look, like I've said.
Hizo ni mambo za kale.
Na ndio nasema. I'm saying it from a point of narration because I don't know. I don't know how true this is.
Hiyo ni ukweli Tina, ilikuwanga kitu kama hiyo.
Naelezea kwa sababu mimi hapa nimesikia watu wakizungumza. So I don't know, like I've said, I don't know how true this is.
Ilikuwa wanawake wanaambiwa Tina, ukiwa na bwana
Whether ni stories tu. Kwa sababu walikuwa wanasema kwamba uende kawa kwa huyu mume wako no, maybe ama kuna genes zingine ambazo sio sawa.
mmerogwa. Laana.
So unatafuta kule nje moja ambao uende kasimamisha nini?
Yes. Familia.
Familia hii. Na I don't, like I've said, I don't know how true this is.
Hiyo ni kitu hata saa Tina, hata saa hii inafanyika.
Ehe, hebu niambie sasa.
Lakini wa siku hizi hata atafute hata moja kule nje. Wanatafuta hata tatu. Unapata mtu ameishi na mtu na hakuna mtoto wake hapo, labda wake ni mmoja out of 5.
Okay, the saddest thing ni kuwa it is true these things are happening.
Zinafanyika lakini hawa siku hizi
Zinafanyika. We. Yes.
hiyo tena haiwezekani by the way.
So umesema ati mambo ya kuallow ndugu yako akuzalia akuendelezee lineage yako utaki.
Hiyo kitu ndio utakubali tu, lakini tena sasa tena hiyo kitu itakuwa tena inakula akili. Unakumbuka yani bro ndio alinishikia huyu mtu wangu.
Inakukula, but you don't look at the larger picture, Munai. There's a bigger picture.
No, you have to look at it.
There's a bigger picture of continuation of your lineage. There's a bigger picture.
The bigger picture unaangalia Tina.
I'm trying to explain to you the bigger picture as a man.
The bigger picture ile kubwa, ile kubwa kabisa, unaipiga picha kubwa. Ndio hao wamekuja wamekubali Tina.
Which is what? Yes.
Bibi yako ameingia huko Tina. Ah, hey, we.
Oh, that's not a bigger picture. That is a selfish Munai picture.
Not selfish. Ni mambo ya ndoa.
No, no, that is a selfish. No, no, that is a selfish picture.
Wakatoa nguo wote Tina.
That is a selfish picture.
Look at it Tina in a bigger angle.
Look, no, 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 look, no, no, Munai, look at the, no, not an angle. An angle is a small thing. Look at the big picture, Munai.
Si ndio big picture nakwambia.
Kwamba Munai now, huyu ni mtoto wa ndugu, huyu ni mtoto wako. Unaelewa kaka?
Mtoto wangu wapi?
Look at the bigger picture.
Picha gani?
And these things are happening, kaka. Usikasirike.
Eh, hiyo haiwezi.
Don't be angry, kakangu.
He.
Look at the bigger picture, Munai. The picture of the continuation ya kwamba huyu ni Munai generali mdogo. Look at the bigger picture.
Na sio wangu.
It doesn't matter ni wako sababu ni wa ndugu yako ndiye amekuzalishia wewe na mke wako.
Si ndugu yangu amchukue kama ni wake. Kuna kitu kama hiyo.
Citizen, chemichemi ya ukweli.
Kuleta ndugu yangu akuja anizalishie mke wangu.
Yes.
Huyo sio mke wangu, huyo sasa anakuwa ni mke wetu.
Hiyo wewe umekataa kabisa.
Hiyo nimekataa katakata kabisa.
Umekataa katakata. Radio Citizen, hello. Mzuri sana, habari gani?
Mke wangu nitamwambia Tina avumilie. Hata Abraham alipata mtoto akiwa na miaka 90.
Na wewe ukiwa na wewe ndio shida iko kwako.
Hiyo ni mambo mengine sasa.
Mambo gani? Mambo gani?
Hiyo sasa nakwambia sasa hiyo ni mambo mengine, lakini kama ni mimi niko na shida siwezi kubali ndugu yangu akuja nizalishie Tina.
Mambo mengine gani ndio nauliza?
Itabidi tujikaze. Yes. Time iko Tina. Kuna hata wale upata Tina na watoto tena na miaka 100.
Unaona wapi na 100 kwa dunia sasa hii?
Mwenzako katoto kamechoka.
Radio Citizen.
Radio number one.